Selous TV, tupo pamoja.
Yes, good afternoon, everyone. Yes, I think it's very important. Yesterday I spoke for my players, and Simba have good results in Liga, okay? Tomorrow have one good game, one derby with Azam, and I think a good opportunity for continue, for repeat the same good results, good performance, and I need training. I give priority this week for training about the last touch, because two games ago we lose too much opportunity about this point, okay? Is my objective.
Thank you, coach. Maswali kwake. Nakaribisha maswali kwa coach Robertinho. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Coach, how is it hard to face a team which lost the last two games, like Azam FC?
Yes, listen, I think it's very important. Now we have two competition, important competition, okay? Liga, okay, our championship, and Champions League, okay? And now we give priority for Liga because we have a good game tomorrow. But you cannot forget the last games in Liga, our team play very well and win and score goal. But in this time in another competition, Champions League, is more difficult. I remember now, I remember Wydad, Al Ahly, Zamalek, 1 point, 1 point. Okay, it is more difficult. It's so different strategy, different mentality. But sure, I give priority this week for the last touch. It's most important because we build very well our action in opponent field, and you need score goal. You need finish very well about the last touch. I think it's our negative point, the last two games.
Yeah, you missed Kanuti on the last game, CAF Champions League match.
Yes, yes, yes,
Hopefully you have him on the next match versus Azam.
yes,
Technically, how is he going to affect your plans?
yes. Very important question because Kanouté is important. My key players, okay? And the last game I cannot use him. But now he come back. I'm happy about this point, but derby is derby, you know, né? Azam, né? Simba. I see a good opportunity for my players. I have Habib, I have Kibu, I have Balek, for use too in opponent field as strike, yeah, in offensive field. We need because my objective, my plan, every time will be play in final third of the field. And I go repeat again, maximum attention about the last touch. I go repeat again, the last touch will be most important for us because the last game too, when we lose 1-0, for example, we have 2 or 3 opportunities inside the box. Why? About this point, I work too much, this negative point, and I wait, I wish we change, and for score goal, for the last touch, for strong shoot, we cannot lose too much time inside the box. It's my objective.
Sisi kama Azam kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tulikuwa na wiki mbili za maandalizi wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu kwenda kwenye mchezo wa kesho kupata pointi 3.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwake coach. Yes.
Kiukweli ukiangalia Simba katoka kucheza michezo yake hajafanya vizuri, lakini anakuja tena kucheza mchezo wake mkubwa dhidi ya Azam. Lakini sisi kama Azam tunaenda na tahadhari kubwa katika mchezo huu, kwa sababu tusipoenda na tahadhari kubwa tunaweza tukapoteza mchezo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu Simba kulingana na wao wametoka kupoteza mchezo wao.
Asante kwa majibu, karibu.
Raundi ya kwanza ishaisha, hiyo tunaenda raundi ya pili, lakini mchezo wa mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna draw, lakini pia kuna kushinda. Kiukweli mchezo wa kwanza tulicheza vizuri na tuliweza kushinda, lakini na safari hii katika mchezo wa safari hii raundi hii ya pili, sisi tunaamini tunaenda kutafuta pointi tatu tu.
Asante, wao wanaamini wanakwenda kutafuta pointi tatu. Karibu swali la tatu.
Kocha, mmekuwa hamna mfululizo mzuri wa matokeo kwa maana ya kwamba katika mechi tano mmepoteza mechi tatu, pengine si uzania mzuri hasa mnapoelekea kwenye mechi dhidi ya Simba. Hili linawapa tahadhari gani kama timu?
Kiukweli tangu raundi ya pili ianze kweli hatukuwa na matokeo mazuri, lakini naamini makosa tumeyafanya mengi, lakini pia tumeweza kuyafanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi na tumejihadhari wa mchezo unaofuata na Simba.
Asante. Swali la mwisho kwake Mwalimu John Matambala. Karibu.
Ni kweli katika mchezo wa kesho tutamkosa mchezaji kama Bruce Kangwa captain kwa ajili ya na kadi tatu za njano, lakini pia tutamkosa Idrisa Mbombo mshambuliaji wetu na yeye pia na kadi tatu za njano, lakini kikosi chetu wachezaji wote waliobaki wako salama kwa ajili ya kujiandaa mchezo wa kesho.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho. Unawaambia jambo gani na jambo gani labda ulitamani walifahamu?
Kwanza kwa ujumla ni wakaribishe washabiki wote wa mpira Tanzania, lakini pia na washabiki wa Azam waende uwanjani kesho kuja kutuunga mkono timu yao, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ngumu na sio mechi nyepesi, ni dabi kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba washabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuishangilia timu yao na tuweze kuja kupata hizi pointi tatu kwa pamoja zaidi.